Bima Pub, urahisi wa maisha.
Zangu wa natambua mkusanyiko huu mkubwa una Watanzania wa vyama mbalimbali. Najua wako wana Chadema, najua wako wana CCM, najua wako wana vyama vingine na wasio na vyama. Naomba wote muwe na amani, kwa sababu Mbowe nimekuja sio kuzungumza na wanachadema peke yake, nimekuja kuzungumza na Watanzania wenzangu wote, tujadili jana yetu, leo yetu na kesho yetu inapaswa kuwa nini. Ndugu zangu wa Maji Moto, wakati wote kwa maisha ya binadamu mapito ni mafunzo. Binadamu yeyote mwenye akili timamu anapaswa kuitengeneza kesho yake kutokana na jana yake. Kwenye safari ya kisiasa ya nchi yetu, maisha ya kisiasa, maisha ya kijamii tuliyopitia kama taifa kwa kipindi cha miaka 7 iliyopita yapaswa kuwa somo, sio tu kwa watawala wetu, wala sio tu kwa Chama cha Mapinduzi, wala sio tu kwa wanachadema, bali kwa Watanzania wote wenye akili timamu. Kama taifa tulipita miaka 7 ya bonde la uvuli wa mauti. Siasa iliharamishwa, demokrasia ilikanyagwa, chaguzi ziliharamishwa, tukapewa viongozi ambao hawakuwa chaguo la wananchi, tukalazimishwa viongozi, watu wetu wakauawa, wengine wakapotezwa, wengine wakamiminiwa risasi, wengine wakafungwa jela kwa mamia, wengine wakafukuzwa kazi. Tukaona kwa mara ya kwanza kwenye nchi yetu miili ya binadamu inaogelea kwenye bahari ya Hindi, imejazwa kwenye sulfate, imejazwa kwenye viroba. Tulipitia kipindi kigumu ambacho sisi kwenye Chadema tunaita ni bonde la uvuli wa mauti. Tunapaswa kujifunza tuliona nini, tukajifunza nini, na kinatutengeneza vipi kuweza kwenda mbele. Ndugu zangu, miaka 7 ya bonde la uvuli wa mauti tulifungiwa kukutana, kila mmoja akajifungia nyumbani kwake. Mikutano ya hadhara ambayo ni haki ya kikatiba, ni haki ya kisheria kwa wananchi wote, kwa vyama vyote, ikazuiwa. Kiongozi mkuu wa nchi kwa madaraka yaliyolevya, kwa madaraka makubwa aliyokuwa naye, akatumia vibaya mamlaka aliyeapa kuilinda katiba, akaikanyaga katiba, na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ambavyo navyo vimeapa kuilinda katiba na sheria vikabariki uharamia ule wa Tanzania. Sisi tukashindwa kuzungumza kwa miaka 7. Ona maelfu ya wananchi wote hawa wamekuja kwa mapenzi yao, wamekuja kwa mapenzi yao, wameacha kazi zao. Halo, wameacha kazi zao, wamekuja kutusikiliza Chadema tunafanya nini. Huu ndio uhuru wa watu. Tunalazimika kuzunguka nchi nzima. Tumeanza mkoa wa Kigoma, tumepita majimbo yote, tumepita kata zote, tumekuja mkoa wa Rukwa. Leo tunamaliza Rukwa, jioni tunakwenda Tabora. Tutafanya Tabora yote, majimbo yote, kata zote. Tukimaliza Kagera, tukimaliza Tabora, tunakwenda Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Mara, tunashuka Singida, Dodoma, Morogoro, tunahamia Rukwa, Tunakwenda Songwe, Mbeya, Iringa, Ruvuma. Tunashuka Ruvuma, zamani tunashuka Njombe, Ruvuma, Lindi, Mtwara, tunapanda na mwambao wa bahari ya Hindi Kwiriri kule. Tunakuja Pwani, Dar es Salaam, tunakwenda Kilimanjaro, Tanga, Arusha, Manyara, tunahamia Pemba, tunamalizia Unguja. Haki ya Mungu lazima nchi kieleweke. Tunataka kuwaamsha Watanzania wote. Tunaliandaa taifa hili kujifunza kutetea haki zao, kwamba hatatoka malaika kuja kuwafundisha Watanzania namna ya kudai haki zao, ili taifa letu kamwe lisirudi kwenye enzi za miaka 7 ya giza. Mimi kama mwenyekiti wa Chadema nina maombi machache kwenu ndugu zangu wa Majimoto. Kwa funzo tulilolipitia, tunatambua nchi hii ina vyama vingi vya siasa, lakini kwa mapito ambayo tuliyapitia miaka 7 iliyopita, vyama vingi vimeshindwa, vimeishiwa pumzi, vyama vimeumizwa, watu wa upinzani wameteswa, watu wamedhalilishwa, viongozi wengi walikata tamaa, wengine wakapiga magoti wakasarenda. Chadema tulichagua kutokupiga magoti. Tulionewa sana, lakini tukasema tutasimama bila kupiga magoti, kwa sababu kupiga magoti kwa utawala wenye dhuluma, kwa utawala batili, kwa utawala wenye mateso, kwa udikteta ni kuliasi taifa letu. Chadema tukasema ni heri tufe tumesimama, ni heri tufe tumesimama kuliko tuishi tumepiga magoti kuusujudu udikteta. Wengine wetu walikufa kama nilivyosema, wengine wetu walipotea. Wale wachache tuliobaki, yawezekana tulifungwa, tulinyang'anywa mali, tulipigwa risasi, tuliumizwa kwa njia mbalimbali. Kufa hatukufa, lakini cha mtema kuni tulikiona. Sasa tumevuka bonde la uvuli wa mauti, tumeamkia upande wa pili, na Mwenyezi Mungu alikuwa muamuzi kwa niaba yetu. Leo Watanzania tunakutana, tunazungumza maisha yetu. Mbowe anapokuja kwenu.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.